Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Katika hili naweza nikasema Zari the Boss Lady ameendelea kuwapiga bao wasanii mbalimbali, lakini pia vilevile watu maarufu ambao tumekuwa tukiwategemea katika game zetu za muziki, lakini pia vilevile hata katika industry ya Bongo Movie. Sasa Zari, kwa nini yeye amekuwa ni yeye wakati wote? Katika hili naweza nikasema hakuna atakayekuwa akiujua ukweli, kila mmoja anapaswa kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini pia vilevile naweza nikasema tunaweza pia vilevile tukampongeza kwa sababu Zari pia ni moja ya watu ambao kiukweli tunajivunia sana, kwa sababu huyu hapa ni mama wa watoto wa nguri wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Bwana, ukiwatazama hawa watu wawili Zari pamoja na Simba, kiukweli ni watu ambao wameshiba katika masuala mazima ya kujibrand na ni watu ambao wanatambua thamani zao, lakini pia vilevile ni watu ambao wanajua nini wakifanya wakati ambapo wanatakiwa kufanya jambo fulani. Tunatambua leo hii Diamond Platnumz amekuwa ni balozi wa makampuni mbalimbali makubwa, na hivyo basi ni jambo pekee ambalo naweza nikasema watu wengine wanapaswa kujifunza, lakini kumekuwa na wimbi kubwa la watu ambao kutwa wao wamekuwa wakizungumza maneno pasipokuwa wanafanya vitendo. Sasa katika hili limekuja kuleta mzozo mkubwa, kwa sababu tunatambua ni wiki chache tu baada ya Zari kuweza kusaini yeye kuwa balozi wa hiari wa masuala mazima ya utalii hapa nchini Tanzania. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani katika nyanja tata kabisa au nyanja kubwa ambazo zinafanya vyema katika nchi yetu ya Tanzania anakuja kutokea mtu na kuwa balozi wa hiari. Ina maana kwamba Watanzania wanafeli wapi mpaka mtu kutoka nchini Afrika ya Kusini anakuwa balozi. Sasa hapa kuna jambo la kujifunza, lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na tunakuhakikishia tutaendelea kukuletea taarifa zote zile ambazo zinajiri kwa wakati muafaka kabisa, kwa kuwa tayari jukumu letu ni kukutumikia wewe. Bwana, jambo kubwa ni kwamba na mzozo ambao unaendelea. Je, ni kwa nini tumeweza kuona vitu vikubwa ambavyo anavifanya mwanadada Zari is the Boss Lady, licha ya kwamba tunao wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile watu wenye majina makubwa? Je, wanafeli wapi? Jambo kubwa pia vile vile lililokuja kuleta mzozo na kuibua haya yote ni baada ya kuweza kuona Wema Isaac Sepetu, Tanzania ni sweetheart huyu, akifanya matangazo mbalimbali mpaka ya waganga wa jadi, lakini maswali yamekuwa ni mengi kwamba je, kwa nini ameamua kutafuta riziki kwa staili hiyo? Kwa sababu si kawaida yake, mpaka watu mbalimbali wameanza kumzungumzia Wema kwa namna tofauti na kusema kwamba sasa kama Wema wewe umeamua kufanya shughuli hii, je, sisi wengine tutafanya ipi? Huo ni kama umekuja kutubania riziki. Na ninavyokuambia hapa ndo kwanza kabisa Wema anaendelea kufanya shughuli yake ya matangazo. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamkatisha wala kumrudisha nyuma, na yeye pia akijiita dada wa matangazo. Sasa mimi kiukweli naweza nikasema jambo hili limeendelea kuleta taswira tofauti, lakini pia vile vile kumshangaza kila mmoja kwamba je, ni kwa nini? Kwa sababu yale matangazo ambayo walikuwa wakiyafanya watu mbalimbali, ambapo wao kipindi hicho ulikuwa huwezi kuona hata vitu kama hivyo wakiposti katika peji zao mbalimbali za mitandao ya kijamii, leo hii unaweza kuja na kuona kabisa kwamba sasa of course Wema anafanya matangazo hayo. Watu wanauliza je, ni nini au Wema kakumbwa na kitu gani? Kwa sababu si kawaida yake. Sasa ukiona watu wanaletea na kutilia shaka, lazima ujiulize na kusema kwamba kuna shida gani hapa imetokea. Lakini moja kwa moja naweza nikasema watu pia vile vile wamesema ina maana kwamba wizara mbalimbali zimeshindwa kuwaona wasanii wetu ambao wanaweza wakafanya shughuli hizi za utangazaji au shughuli za ubalozi, kwa sababu mwisho wa siku sio kwamba kila kitu ambacho unaona ni cha hiari moja kwa moja ukahisi ni cha bure. Wakati mwingine kunakuwa kuna baadhi ya malipo ambayo yanafanyika, lakini pia vile vile kuna baadhi ya fare ambazo zinakuwepo katika vipengele kama hivi. Sasa kwa nini wasanii wetu wanashindwa au wanafeli wapi? Au wao masuala mazima ya maslahi wameweza kupeleka mbele zaidi na ndio maana wanashindwa kuweza kufikia malengo yao? Jambo limekuwa ni kubwa zaidi, lakini kila mmoja akiuliza. Lakini sasa watu wanauliza kwa nini tusiweze kuiga mifano? Kwa sababu wakati mwingine unapaswa kukubaliana na hali kwamba je, huyu kanizidi na siwezi kupambana naye tu moja kwa moja, basi kama kanizidi ninapaswa kuweza kuiga mifano yake au kuweza kuambatana naye ili niweze kujua na kujifunza.
Mambo mengi na makubwa zaidi. Kiukweli naweza nikasema katika hili Watanzania wameweza kuzungumza kila mmoja jambo ambalo analitambua, lakini mwisho wa siku watu wameendelea kuhoji maswali makubwa na mazito kwamba je, kwa nini sasa na sisi wasanii wetu wasiweze kujitolea kama vile ambavyo amejitolea Zari? Ina maana kwamba Zari aliweza kuona fursa, na mwisho wa siku kama fursa imeweza kuonekana na mtu akaifanya vizuri, mwisho wa siku kuna kitu ambacho kinakuja kuonekana. Hata kama ni wa hiari, mwisho wa siku unaweza ukaja kuona kwamba Zari anakuja kuwa ni moja watu ambao wakafanya poa zaidi, lakini pia vile vile hata watu ambao wakapewa dili hili mazima na kuweza kulitumikia na kufanya poa zaidi. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kuna mambo mengi ambayo watu wanapaswa kujifunza katika hili, kwa sababu si kila kitu ambacho kinaendelea au kufanyika unapaswa kubeza. Sasa hii ndiyo shida kubwa ya wasanii wetu. Leo hii unaweza ukaona masuala mazima ya matangazo yamekuwa yakileta mzozo na kila mmoja akijaribu kuzungumza kwa namna yake vile ambavyo yeye anajua. Sasa hapo ndipo ambapo utata unaanzia na utata unakuja kwamba kwa nini awe fulani na kwa nini asiwe fulani. Mimi naweza nikasema tu jambo kubwa ambalo linapaswa kufanyika hapa ni kuweza kujifunza kutoka kwa wenzetu waliofanikiwa ili mambo mengine yaweze kwenda. Zari ni stori nyingine, kwa sababu hata katika hili kila mmoja aliweza kuzungumza na hata watu wengi zaidi waliweza kupiga kelele na kupaza sauti zao na kudai kwamba mbona wapo wasanii hapa nchini Tanzania wanafanya poa zaidi, lakini kwa nini hawajaweza kupewa deals kama hizo, anakuja kupewa mtu kutoka nje? Sasa inategemea, wakati mwingine wanakwambia unapofanya vitu unapaswa kufanya kazi kwa juhudi zaidi, kwa sababu wanakwambia siku zote Mwenyezi Mungu amekuwa akifanya mambo yake vyema, na hivyo basi hakikisha anapokuja kugawa neema na baraka zake, hakikisha unakuwa katika system. Sasa wewe kama haujajiweka katika system ile ambayo inaweza ikaja kukunufaisha, unahisi nani atakaye kuona au nani atakaye kutazama kwa jicho la huruma? Kwa sababu lazima wakati mwingine tujiweke katika position ambazo tukiweza kutazamwa basi moja kwa moja mtu anaweza akatuona. Sasa kama wewe unajiweka mbali, hakuna mtu ambaye atakuona, na mwisho wa siku tunaishia kuweza kufanya promotion za matangazo ambayo kiukweli watu wanaendelea kujiuliza hata huyu anafanya hivi. Kiukweli naweza nikasema jambo hili la Zari kuweza kupewa ubalozi liliweza kuleta tafrani na pia vile vile liliweza kuzungumziwa sana na mwanadada Mange Kimambi ambaye alikuwa ana doubt kubwa na kusema kwamba kwa nini hata wasingeweza kumtazama yeye. Swali linakuja, je, umejiweka katika position ya kuweza kutazamwa na kupewa dili hilo? Kama haujafanya hivyo, basi amini kabisa hakuna mtu ambaye ataweza kukutazama, kwa sababu utakuwa nyuma sana. Na hivyo basi watu wanaendelea au watu wanapaswa kuweza kujifunza kila kukicha ili waweze kufanikisha michongo kama hiyo, kwa sababu mwisho wa siku tutaendelea na tutaishia kuwaraumu watu kwamba mbona mimi hawanitazami au mbona mimi hawanioni, shida ipo wapi? Lakini Zari ndo huyo kwanza anapepea, Zari ndo anazidi kufika mbali. Yeye jinsi ambavyo anajua kujitengeneza na jinsi ambavyo anaendelea kujibrandi ndicho kitu pekee ambacho kimeendelea kuwashangaza watu, na kila mmoja anasema kwamba kwani Zari anawazidi nini wasanii wetu wa hapa Bongo? Kiukweli ukijiuliza swali hilo, mimi pia nimeweza kujiuliza sana, kwa sababu wakati mwingine vitu kama hivi unaweza ukaona huruma na hata kudai kwamba kwa nini sasa wasanii wetu wanafikia stage kama hii, kwa sababu hii si stage nzuri, ni stage ambayo kiukweli ile ya mwisho kabisa. Ukiona mambo sasa hayaendi, basi unapaswa kufanya hivi. Hivi ndivyo ambavyo limeweza kumkuta Wema Sepetu, na sasa anafanya matangazo ambayo kila mmoja amebaki anajiuliza kwamba ni kwa nini yeye afanye hivyo na kwa nini wasiwe watu wengine. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.